Msichana mmoja kutoka kaunti ya Tana River amedhihirisha kuwa hakuna lisilowezekana duniani.
Na Rukia Harun aliye na umri wa miaka 13 hana mikono, lakini anatumia miguu yake kuandika.
Hali yake imemfanya kutia bidii zaidi kwenye masomo yake na kuwa kielelezo kwa jamii.
Na Faisal Abdurrahman anamwangazia msichana huyo kwenye taarifa hii.
Rukia Harun hakufurahia utoto wake kama watoto wengine. Changamoto za kiumbile zilimkabili. Alizaliwa bila mkono, hali ambayo ilimlazimu kutafuta mbinu mbadala ya kufanya shughuli zake. Hapo akalazimika kutumia miguu yake. Ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya Harmony iliyoko katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River. Yeye hutegemea miguu yake kuandika.
Mama Rukia has set a very good message to other parents because being that you are physically challenged does not deny you right to education.
Safari yake Rukia ni kinyume cha mila na desturi za jamii za wafugaji ambao hawatambui watoto wanaozaliwa au kuishi na ulemavu. Baadhi ya shule katika eneo hili haziwakubali wanafunzi walio na ulemavu. Kabla ya kukubaliwa na shule ya kibinafsi ya Harmony, Rukia alikataliwa na shule 4 kutokana na hali yake.
Mwalimu wetu mkuu alimchukulia kama mwanafunzi, akamkubali, akampatia ruhusa kukuja kwa shule yetu. Alikuja kwa hii shule, akapelekwa kwa klasi, akasoma vizuri.
Even the last exam that we did just 2 weeks ago, she performed well. She had almost 369 marks and she was among the top pupils in that class.
Lakini kwa kujikubali na usaidizi wa wazazi na wahisani, Rukia amepiga hatua muhimu katika masomo na maisha yake. Ikiwa hayuko shuleni, yeye huwa nyumbani akijihusisha na shughuli za nyumbani.
Wakati amekuwa kidogo, nimeona anashughulika na hiyo mguu tu, kama ni kukunywa chai anakunywa na hiyo mguu, kama ni kukula na kula na hiyo mguu. Ndio nikasema labda nikimpeleka shule anaweza andika na hiyo mguu, ndio nikampeleka shule.
Haijaruhusu hali yake imwekee vikwazo vya kuwafikia azma yake. Tunaarifiwa na walimu wake kwamba yeye ni mmoja wa wanafunzi werefu ambao hupata matokeo bora kwenye mtihani.
Anasoma vizuri, anaandika vizuri. Ukipewa kazi ya mwalimu anafanya vizuri sana, anafanya vizuri kazi yake.
Wanasema Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo wake. Japo Rukia hupitia changamoto maishani, amejitolea kwa udi na uvumba ili kufanikisha maisha yake ya kesho. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka Madogo, kaunti ya Tana River.